Khutba yetu ya leo itakuwa na unwani insha Allahu taala, la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, usidhulumu pindi ujionapo una uwezo wa kudhulumu. Kwa nini? Kwa sababu ni hatari. Mmoja asema katika washairi, la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu akhiruhu yaatika binadami tanamu ainaka walmadhlumu muntabih yadu alaika wa ainullahi lam tanami. Haya maneno ni maneno mazito sana. Asema la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, usidhulumu pindi unapojiona una uwezo wa kudhulumu, ima wa kimali, ima wa kicheo, ima wa kinguvu. Usidhulumu pindi ujionapo waweza kudhulumu. Dhulma mwisho wake itakuletea majuto. Tanamu ainak, macho yako yatalala usiku, shadhulumu, hujali, huna stress, huna babaiko. Lakini aliyodhulumiwa maskini usiku mzima macho yamemtoka, hana usingizi, hufikiria kwa kile ulichomdhulumu. Yadu alaik, anakuapiza, anakuombea na kutakia maangamivu kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Wa ainullahi lam tanami, na jito la Mwenyezi Mungu halilali. Ndugu zanguni, miongoni mwa vitu vilivyokatazwa sana katika sheria yetu ni adhulmu, dhulma. Na ukimdhulumu mtu, ingawa mbele ya khutba taonesha sampuli mbili za dhulma insha Allahu taala, lakini tuogope sana. Leo sisi hudhulumu na watu wakatuambia na kuatia Mungu, tukaona ni lepesi na rahisi, lakini ni heri udhulumu kwa uliyemdhulumu kisha naye kudhulumu kuliko udhulumu kisha kuambia na kuatia kwa Allah tabaraka wa taala. Hilo liogope na sote yafaa tuogope. Kwa sababu gani? Da'watul madhlum laysa bainaha wa baina Allahi alhijab, dua ya mwenye kudhulumiwa haina pazia na Allah tabaraka wa taala. Akiomba mwenye kudhulumiwa, akimuombea aliyemdhulumu, kwa Mwenyezi Mungu ni moja kwa moja. Sasa hili jambo la dhulma ni amrun manhiyun anhu, ni jambo ovu lililokatazwa na sheria yetu. Msikia Allah tabaraka wa taala asema katika hadithul qudsi, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu, enyi waja wangu, hakika yangu mimi nimejalia dhulma kuwa ni haramu kwangu, basi na nyinyi naifanya kwenu hiyo dhulma ni haramu vile vile, msidhulumiane. Angalia kwa Mwenyezi Mungu hakuna dhuluma. Hapo utakavyotenda ndivyo atakavyokulipa. Usitende maovu ukatarajia mema, na usitende mazuri ukatarajia maovu. La, utakachokipanda ndicho utakachokivuna kwa Mola wako. Hapa ardhini na duniani, ukipanda mchele kwa Mola wako utapanda mchele ama utavuna mchele. Hapa ardhini ukipanda pojo na maharagwe, na kwa Mola wako utavuna pojo na maharagwe. Huyo ndiye Allah tabaraka wa taala aliyejiharamishia dhulma juu ya nafsi yake, na ambapo kwamba ana uwezo wa kudhulumu, na hakuna mahakama yoyote na koti yoyote ambapo kwamba huweza kumsimamisha Allah kutaka kumshtaki. Iko mahakama hiyo? Lakini nasema la, Dhulma kwangu ni haramu na kwenu nyinyi ni haramu vile vile, basi msidhulumiane. Lakini sasa tuje kwa ulimwengu wetu wa leo. Leo ni wingi watu wanaodhulumu watu na ni wingi watu waliodhulumiwa. Kuna watu wamekosa ardhi zao, kuna watu wamekosa majumba yao, kuna watu wamekosa pesa zao. Leo kuna mpaka mayatima wamedhulumiwa nyirathi zao walioachiwa na wazazi wao, na ni wanyonge, hawana mahali pa kushtaki. Na ulimwengu wa leo si ulimwengu wa uadilifu na haki na usawa, ni ulimwengu wa batili na maonevu na uovu. Wakabakia mayatima husononeka na kuteseka na kuungulika na kuhuzunika. Wewe uliodhulumu kwa mali ya mayatima wastarehe na watoto wako na familia yako, lakini wenye haki ya mali wanapata tabu na shida, wakipata chakula asubuhi mpaka kesho asubuhi. Ni wangapi watu tuliosimama katika Waislamu kuwadhulumu watu ardhi zao na sehemu zao? Ni wangapi watu tuliowavunjia majumba yao? Kwa kuwa tuna uwezo wa kipesa, tuna uwezo wa kinguvu, tuna uwezo wa kicheo na serikali, kwamba naweza nikafanya lolote na usinifanye lolote wala chochote. Lakini tufahamu sote, yuko ambaye kwamba huweza kukufanya yote kwa lolote atakalo, Allah tabarak wa taala. Lakini leo wallahi, kwa sikitisha, mmoja alinipata Mombasa baada ya khutba, kanambia, shekhe, tuko kwenye kesi na familia yetu, sisi kidogo ni madhaifu na wanyonge, lakini kuna kaka yetu, ndugu yetu, Mungu kamjalia uwezo, amepanda akishuka, wirathi tulioachiwa na wazazi wetu ataka kuchukua peke yake, lakini kasahau ya kwamba pana hisabu, kasahau ya kwamba kwa Allah tabaraka wa taala watu watasimamishwa na watu wataulizwa na watu watahesabiwa na watu watalipwa. Lakini asikitika, asema ndugu yetu kachukua wirathi yote ya wazazi wetu, amechukua yeye, sisi tumebaki hivi hivi. Nataka kusema ndugu zanguni katika imani, dhulma ni giza siku ya Kiyama. Sasa dhulma kwa aina zake zote ni haramu katika huu ulimwengu, kwa sababu adhulmu na waani. Sikia vizuri sana hapa. Dhulma ni sampuli mbili. Kuna dhulmul insani nafsahu wa dhulmul insani ghairahu. Sasa sisi kwa ufahamu mwingi na sana na mno, sisi twajua hii ya pili ya dhulma ya mtu kumdhulumu mwenzake, lakini kuna dhulma ya mtu kuidhulumu nafsi yake. Dhulma hii ni ipi? Wanazuoni wakagawanya mara mbili, wakasema sampuli ya kwanza ya dhulma ya mtu kuidhulumu nafsi yake ni dhulmun akbaru, dhulma iliyo kubwa, na wakasema wanazuoni ashirku billah. Kisha wakasema kwa hili hili dhulmul insani nafsahu, wakasema kwamba ni dhulma nyingineo ya mwanadamu kuidhulumu nafsi yake birtikabil maasi, kwa kufanya mambo ya maasi na machafu na maovu. Ndipo wakasema wanazuoni, man taraka salata faqad dhalama nafsa, man manaa zakata faqad dhalama nafsa, man qatala nafsa faqad dhalama nafsa, man shariba al-khamra faqad dhalama nafsa, wa man zana faqad dhalama nafsa. Na yote haya ukiangalia Ni mambo ambayo kwamba yapo kwa wanadamu kwa sampuli zote, kwa kudhulumu wengine. Ni wangapi leo watu waliua watu? Ni wangapi leo watu wanauawa kiholela holela? Ni wangapi leo watu wanamalizwa? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, kullul muslimi ala almuslimi haramu damuhu wa maluhu wa irdhuhu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, Muislamu kwa kila Muislamu ni haramu damu yake, ni haramu mali yake, na ni haramu heshima yake na cheo chake. Leo Waislamu twapokonyana mali sisi kwa sisi. Leo Waislamu twauana sisi kwa sisi. Jana kwa mkia leo au juzi kwa mkia jana, kijana kauawa sehemu ya Watamu. Na si ajabu ukiangalia utakuta ya kwamba wako walioshiriki kwa hilo, labda hata Waislamu pia wako, kwa sababu kwenye kuua sio lazima tu kwa yule alioshika kifaa cha kuua ndo akamaliza au kutia sumu na vinginevyo, lakini asimamapo mtu kupanga ile ramani, wameshiriki katika kumaliza mwenzake na kumwondoa mwenzake katika hii dunia, amemdhulumu mwenzake. Lakini sote Waislamu tulioko hapa leo, kila mmoja humvunjia mwenzake heshima yake. Ni wangapi Waislamu waliodhulumika kwa heshima zao kuchafuliwa? Ni wingi tena sana, watu wamekosa heshima zao kwa kupitia dhuluma ya sisi kuwadhulumu wao kwa kuvunja heshima zao. Leo kuna watu wamerogwa. Leo kuna watu wako barabarani wanatembea uchi. Ukitaka kujua sababu ni nini, utakuta kwamba waambiwa alirogwa yule. Kuna watu leo wako vitandani ni wagonjwa, wapandishwa masipitali, hawapati dawa wala tiba. Ikifuatiliwa huambiwa ya kwamba fulani amemrushia jini. Ndio hali ya Waislamu namna inavyokwenda kwa sasa hivi. Lakini tusisahau ya kwamba tusidhani Allah tabarak wa taala yaghafilika kwa haya tunayoyafanya. Lakini kifungu hichi cha watu kudhulumu nafsi zao, tuweni makini sana hapa. Leo maaswi na machafu yamekuwa mingi tena sana. Leo jambo la zinaa kwetu limekuwa ni jambo la fahari. Leo watu hawajali kuzini, jaharan shahara, peupe watu wanazini. Leo ndoa imekuwa ghali, zinaa imekuwa rahisi. Leo watu waona uzito kutaka kwenda kufungisha ndoa ya halali, lakini watu hawaoni uzito kwenye kuzini. Na mingi mambo ambayo kwamba leo tunayo, la kusikitisha na la ajabu ni kwamba kuna waume wanawake zao lakini uwazinifu, na kuna wanawake wana waume zao lakini uwazinifu. Lakini kwa wote hawa na kwa sote sisi, yoyote mwenye kufanya la maasi faqad dhalama nafsa. Angalia mfano mzuri, Mtume Musa alimpiga Mkipti ngumi na akafa. Maneno aliyoyatoa alisemaje? Rabbi inni dhalamtu nafsi faghfirli, Mola wangu mlezi, mimi nimedhulumu nafsi yangu, basi samehe. Alimpiga mtu ngumi na akaweza kummaliza.
Lakini wallahi yasikitisha kwenye safu zetu Waislamu. Mimi Mombasa huambia watu, na leo naitoa nasaha hii hapa, ya kwamba khutba za Ijumaa tusifanye ni ada na desturi, lakini khutba ya Ijumaa imewekwa tusomeshane na kufundishana dini yetu. Njoo kwenye khutba ya Ijumaa, ijalie khutba ya Ijumaa ni ibada kwako na kwangu. Wacha niende nikasome kwenye Ijumaa ya leo, nitasoma nini katika mafunzo ya dini yangu. Na unapotoka fanyia kazi khutba ulivyoisikia kwa shekhe au imamu. Lakini twaja sana sisi kuswali Ijumaa, hatuji ni ibada, twaja ni ada na desturi. Maovu na machafu yanayofanyika kwa watu kudhulumu nafsi zao, mashehe wanazungumza masaa 24, lakini hatimaye na mwishowe mambo vile vile. Waislamu tukitoka tuko pale pale. Waislamu sisi ndio wenye kula riba kwa dunia ya leo, twala sana riba na twafahamu ya kwamba riba kwetu ni haramu. Waislamu leo vijana ndio tuko mstari wa mbele kwenye kubeti. Waislamu leo ndio tunaokwenda mbio sisi, wingi wetu waliyadhu billahi, tumo letu la haramu. Leo Waislamu chakula tunachoalisha watoto wetu vyakula vya haramu, twawavisha na kujenga na kumeza nyama kwenye miili yao, nyama ya vyakula ya haramu. Lakini baba hujali hilo, wala mama hajali hilo, wala sisi akina baba pia hatujali hayo. Lakini tizama, kwa kuwa na insafu kutaka kuangalia mambo, leo Waislamu tumetoka kwenye mstari wa sawa. Hakuna mtu mwenye ezi na hakuna mtu mwenye ushindi kama Muislamu, na hakuna dini yenye ezi na ushindi kama ya Uislamu. Lakini kwa kudhulumu nafsi zetu kwa machafu na maovu tunaoyafanya leo, Muislamu huonekana si lolote si chochote. Mfano mzuri wenye kusikitisha, ndugu zetu walioko Palestine. Hii ni hali nzito, na ikiwa Muislamu huwezi kufanya linginelo lolote kwa ndugu zetu wa Palestine, tusiache kuwatilia dua ndugu zetu wa Palestine. Lakini ni dhulma kubwa inayopitika. Hivi hakuna Waislamu wakaweza kusimama wenye mamlaka na dola za kisawasawa kuwatetea ndugu zao? Lakini kwa ghururi za kidunia na sisi kuipenda dunia, imekuwa hata ndugu zetu hatuwajali kabisa. Twaona ya kwamba lile ni lao, sisi si letu. Lakini lile ni letu na letu ni lao, yao ni yetu na yetu ni yao, na si wao peke yao, hata wengineo. Hapa nyinyi mulipo, yenu yataka yawe yetu kule Mombasa, na ya Mombasa yawe yenu hapa mulipo Nairobi. Lakini angalia namna tuendavo kwa kufanya ya maasi, kwa kudhulumu nafsi zetu, kwa kufanya ambayo kwamba si ya sawa. Leo hata hayo hatuyafikirii. Leo Muislamu ndiye adui ya Muislamu. Leo Muislamu ndiye anayemdhulumu Muislamu mwenzake. Hadhuriki Muislamu wala hadhuriwi Muislamu, isipokuwa ile dhulma imepitia kwa mikono ya Waislamu. Muislamu akidhulumiwa, ukiona Muislamu mwenzako dhulumika, fahamu na tambua ya kwamba kuna mikono ya Waislamu iliyochangia kwenye Waislamu wenzao kudhulumiwa. Na sisi tuambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Unsur akhaka dhaliman au madhuluma, nusuru ndugu yako mwenye kudhulumiwa au mwenye kudhulumu. Masahaba walishtuka na hili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia ya Rasulullah, ni sawa mwenye kudhulumiwa twaweza sisi tukamsaidia sidhulumiwe, lakini huyu mwenye kudhulumu ya Rasulullah vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, mkatazeni asidhulumu watu. Lakini leo Muislamu ni sababu ya kudhulumiwa Muislamu. Leo hata wasiokuwa Waislamu hudhulumiwa na Waislamu. Asiyekuwa Muislamu pia ukimdhulumu una makosa. Tusitoke na ufahamu kusema sisi kwa sisi kudhulumiana ndio makosa, asiyokuwa sisi ni sawa. La, si kuna vijana wanaosumbua mitaa na miji wa kushika vipanga hawa, sijui kama huku wapo, lakini sehemu ya kwetu yapo hayo. Lakini niliwahi kuambia si sawa kumdhulumu hata ambaye kwamba si Muislamu. Mtu atoka asubuhi kwenda kufanya shughuli zake za kibiashara, umtolee upanga, umpokonye alichonacho, kisha aseme kwamba yule si Muislamu. Sivyo, sivyo kabisa, na hiyo ni dhulma. Na akikuombea kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakupatiliza kwa dhulma uliomfanyia hata kama si Muislamu. Lakini ninapotaka zaidi, sisi kwa sisi Waislamu leo twadhulumiana tena sana. Leo cha Muislamu mwenzako kwako hata si lolote si chochote. Leo kumdhulumu na kudhulumiwa Muislamu mwenzako kwako si lolote si chochote, na ni msiba mkubwa sana, na sheria yetu imetukataza hili. Kama Waislamu, nina suala na wauliza, je, tuna msimamo gani kwa kubadilisha hali zetu namna zilivyo? Ni suluhisho gani tutaliweka mezani kama Waislamu iwe ni suluhu na suluhisho ya kutatua matatizo yetu? Nasema haya nikikusudia kuna matatizo kwenye safu za Waislamu. Leo ukitoka, kama umemdhulumu mtu mali yake, mrejeshee mtu mali yake. Leo kama umemdhulumu mtu ardhi yake, nenda kamrejeshee ardhi yake. Leo kama umemdhulumu mtu heshima yake, nenda kamtake msamaha. Huu msikiti mukitaka kuupanua sasa hivi, mukiongeza tu shubiri moja ya ardhi ya mtu, makosa. Ardhi yake tu uchukue, tusema tuongeza msikiti, pasina ridhaa yake ni makosa. Suala la ardhi liko sana hili, watu wamekosa ardhi zao, na tusisahau ya kwamba hii ardhi ambayo kwamba sasa hivi twaikanyaga tuko juu yake, kesho tuko chini ya ardhi. Sisi ni wadudu tu. Hawa wadudu hawa sasa hivi tunawadharau, lakini sisi ni chakula cha wadudu. Hiyo ardhi unaopigania, wataka kujenga majumba, itakusaidia nini ukiwa uko kaburini? Na ni chakula wewe cha wadudu, na mimi ni chakula cha wadudu. Wanadamu ambao kwamba tukifa twafungwa kwa mfungwa peremende, twafungwa huku twafungwa na huku. Wanadamu ambao kwamba sasa hivi mimi nimekuja safari hii, na kuja kwangu kwenye niliposhukia, hata kama nimechelewa kutoka, lakini pasina maji ya moto siogi. Wacha niwaambie kweli, huambia jamani, bado haya maji ya moto, maji ya baridi siyawezi. Na nikiingia choni nayo, kwanza yale moto huyaikea mkono, kata kuangalia moto sana au kiasi, na ikiwa mbaridi ni hivyo hivyo, kwanza ufanye hivi, na sote hilo tulijua.
Kama kuna ubaridi, angalia vile unavooga. Kwanza ufanye kiguu hivi, omwaga hivi kwanza kwa test. Vipi hapa kuko vipi? Lakini angalia tufapo tunapokuwa maiti, watu kutia maji, huna la kusema, ni moto sana wala ni baridi sana. Ndiye mwanadamu. Hakuna kiumbe dhaifu kama mwanadamu. Saa nyingine ukitia mambo kwenye akili, angalia utamuona hayawani saa nyingine ana fadhali kuliko hata mwanadamu. Kimambo tu ya kiulimwengu. Angalia hayawani akizaliwa mara nyingi utakuta kuna hayawani wakizaliwa hapo hapo kidogo tu kwa madakika kinatambaa tambaa, mara huyo ashaanza kwenda mfuata mamake nyuma. Lakini mwanadamu huwezi kuzaliwa na hapo hapo ukasimama ukataka kwenda. Ina maana kama Waislamu tuweni na tahadhari. Ardhi watu wanalia machozi, na naiomba serikali kuu na vile vile serikali ya kaunti ya Nairobi na vile vile kwa serikali na kaunti zote ziliyoko ndani ya nchi yetu ya Kenya, watu waliodhulumiwa ardhi zao wakija kuleta mashtaka na malalamiko, twaiomba serikali wasikilizwe na wapawe haki zao. Ewe tajiri, Mungu aliyokupa pesa, ewe tajiri, Mungu aliyokupa sauti, ewe tajiri, Mungu aliyokupa mamlaka, wajuana na wakubwa serikali. Ukiondoka utaondoka na sanda, hutoondoka na pesa zako wala za watu wala ardhi yako wala ardhi za watu. Ni wangapi watu waliokufa na maakaunti yao yako hivi? Ukenda kaburini hakuna chenye kukusaidia isipokuwa ni amali. Kama ni nzuri ni nzuri, na kama ni mbovu ni mbovu. Mtume kwa hadithi mashuhuri ni ipendayo na kwingi hupenda kuitaja, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yatba'ul mayyita thalathun, hufuata maiti vitu vitatu. Fayarji'u ithnani wa yabqa wahidun, viwili hurudi hubakia kitu kimoja. Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema yatba'u ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Pale ushabebwa na sote tushabebwa, twapelekwa kuzikwa. Vitu vitatu tufuata, watu wetu tufuata kwenda kutuzika, mali yetu hutufuata kwenda kutuzika. Watu watatolewa na magari yako, watu wataambiwa nafasi ya kwenda kuzika ipo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema na amali pia hukufuata. Mtume asema viwili hurudi, hubakia kimoja. Yarjiu ahluhu wa maluhu wa yabqa amaluhu, watu wako watarudi, mali yako yatarudi, amali yako ndio itakayobakia. Pesa za watu unazodhulumu watu, ardhi za watu unazodhulumu watu, kutoa amri nendeni mkamshike fulani, kutoa amri nendeni mkamuue fulani. Sote tufahamu kama Waislamu, kwa Mwenyezi Mungu hakupotei kitu chochote. Lakini kando na hayo, tufahamu ya kwamba Mola wetu haghafiliki. Tungaona tuko hai, tuna siha na afya na nguvu na tuendelea kudhulumu, lakini tusidhani Mola wetu kaghafilika. Na nitapiga mfano baada jalsat al-istiraha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Mwenyezi Mungu asema wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Hii aya ni nzito sana. Wasidhani watu wala wasifikirie watu ya kwamba Mwenyezi Mungu ameghafilika kwa yale yanayofanywa na madhalimu.
Lakini Mwenyezi Mungu amewekea wakati pale macho yao yatakapokodoka. Firaun la'natullahi alayhi, si alisimama kwa dhulma, kwa kufanya maasi. Firaun alisema maneno haya, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sidhani ya kwamba nyinyi muna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi. Kila akisema hayo, Mwenyezi Mungu alikuwa humwacha tu kwa kiasi cha muda wa miaka 40. Aliposema ana rabbukumul a'la, Mwenyezi Mungu akampatiliza. Ndio ile aya inayosema fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal ula. Mwenyezi Mungu akampatiliza kwa nakala yake ya mwanzo na hii ya mwisho. Miaka 40 hufanya takalo, miaka 40 hunena litakalo. Mwenyezi Mungu humwangalia tu. Na hii aya pia imetafsiriwa na wanazuoni ya kwamba hapa aligharikishwa na akhera atakwenda kupata adhabu. Hapa sisi sote twajua, wajawazna bibani Israila albahra faatba'uhum fir'aun wa junuduhu baghyan wa adwa hatta idha adrakahu algharaq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Mwenyezi Mungu akamwambia al'an waqad asaita qablu wa kunta minal mufsidin, sasa hivi ndio ataka msaada kwetu, na siku zote umefanya ufisidifu na uharibifu. Mwenyezi Mungu alipasua bahari, wakapita wana wa Israeli, akataka kuonesha ya kwamba yeye ni Mungu na kwamba yeye ana uwezo. Akawaambia jeshi lake, twendeni. Walipofika katikati walididimizwa. Kwenye kudidimizwa kwake akasema, naamini ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yule aliyoabudiwa na wana wa Israeli. Lakini hapo ndipo ilikuwa mola wake humtaka. Jibril alayhi salam, Mtume asema tukifunga khutba, hakuna kitu nilichokichukia na hakuna kiumbe nilichokichukia kuliko kumchukia Ibilisi yauma umira bisujudi fa aba an yasjuda. Asema Jibril, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi, asema hakuna nilichokichukia ama nilomchukia kuliko Ibilisi siku alipoambiwa amsujudie Adam akakataa kumsujudia Adam. Lakini asema Jibril, hakuna nilomchukia zaidi kushinda wote kama nilivyomchukia Farao. Siku alipokuwa yuadidimizwa, nilichukua upande ama pande la udongo nikampiga nalo kwenye mdomo wake asitemke neno la ikhlas. Kisha asema nikampata Mwenyezi Mungu amemkasirikia zaidi kuliko hata mimi. Ni message kwetu sote, tusidhulumu nafsi zetu kwa maasi na madhambi. Ni message kwetu sote, tusidhulumiane sisi kwa sisi. Simdhulumu mwenzako. Ungamuona mnyonge, kwa Allah ana haki. Ungamuona hana uwezo, kwa Allah ana uwezo. Wakati umekwenda na dakika nilizopawa zimefika. Na muomba Allah tabaraka wa taala atufikie kila la kheri. Na muomba Allah tabaraka wa taala atubariki. Na muomba Allah tabaraka wa taala atujalie ni wale ambao kwamba tukisikia mema tuko tayari kuyafuata, na tukisikia ya shari tuko tayari kuyaepuka. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Yaqulu Allahu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma ij'al hadhihi jam'atana jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha ma batan. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.